Kuna kitu nataka nikufundishe kwa habari ya nani? Rafiki. Sema rafiki. Aya, nataka mtu mmoja wa sekondari asimame. Mtu mmoja wa sekondari asimame. Aliyeko sekondari kidato chochote. Form 1, form 2, form 3. Asimame. Walioko sekondari wanyoshe mkono. Walioko form 1, form 2, form 3 wanyoshe mkono. Ninawajua. Ninawajua. Nyosheni mkono. Haleluya. Aya, wewe njoo. Aya, nataka aliyeko advance au aliyemaliza advance. Nenda mbele hapo. Haraka haraka njoo. Sasa kuna aliyeko chuo. Aliyeko chuo. Aliyeko chuo. Bwana Yesu asifiwe. Aya, sasa kwa kuwa hakuna aliyeko chuo, ngoja tumchukue huyo hapa. Huyo anatarajia kwenda chuo, njoo. Eliza njoo. Wako watu wangapi hapo? Wako watu watatu. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikufundishe kwa habari ya nani? Rafiki. Haleluya. Wewe uko form ngapi? Form 3. Wewe umemaliza advance. Wewe unaenda chuo. Sawa. Sasa hao watu watatu, nataka yule aliyeko sekondari anitajie rafiki zake 10 ambao anasoma nao. Mpelekee mic. Rafiki 10 tu ambao anasoma nao sasa hivi. Taja rafiki 10 unaosoma nao sasa hivi. Hata kama sio rafiki zako wa karibu sana, lakini uko nao darasani unawafahamu. Hebu nitajie. Tutajie, sio nitajie, tutajie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rafiki yangu wa kwanza kabisa anaitwa Josephina.
Na hesabu moja.
Wa pili anaitwa Stella. Wa tatu Zawadi.
Mbona muhesabu?
Wa nne Beatrice. Wa tano Eliza. Wa sita Yusufu.
Mbona mnacheka? Yusufu na yeye ni rafiki. Ehe, endelea.
Wa saba Alexi. Wa nane Agnesi.
Ehe. Ehe.
Wa tisa Mariamu. Wa 10 Origa.
Olivia. Bwana Yesu asifiwe. Au ni rafiki zake wangapi? 10. Rafiki zake wangapi? 10. Sasa nataka anitajie rafiki zake watano tu, watano aliomaliza nao darasa la 7 au aliosoma nao shule ya msingi ambao hasomi nao sekondari. Rafiki zake watano tu ambao hasomi nao sekondari ila alimaliza nao shule ya msingi. Rafiki watano tu.
Wa kwanza Jetruda. Wa pili Boke. Wa nne Damas.
Wanne.
Wa tatu Damas. Wa nne
Au hausomi nao sekondari?
ndio.
Sawa.
Wa nne Justina. Wa tano Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, nenda kakae. Si zoezi alilokuwa analifanya huyu umeliona eh? Sasa wewe nataka unitajie 8 tu ambao umemaliza nao advance.
Marafiki zangu.
8.
Rafiki yangu wa kwanza anaitwa Masunga, wa pili anaitwa Mipawa, wa tatu anaitwa
Sauti, sauti.
Tarudia. Wa kwanza anaitwa Masunga,
Endelea, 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 endelea. 4 Zabloni.
wa nne nimesema Grey, wa tano anaitwa nani Dogo Mweusi,
Ehe.
wa sita anaitwa nani Frenki, wa saba anaitwa Simoni, na wa nane Wa nane anaitwa Ali.
Anaitwa Ali. Sawa.
Ndio.
Sasa nitajie rafiki zako wanne ambao haujasoma nao sekondari wala hujasoma nao advance, uliomaliza nao darasa la 7 au uliosoma nao shule ya msingi. Wanne tu.
Wa kwanza Sam.
Yaani usitudanganye, tuambie.
Au niliosoma nao tu nani primary. Wa kwanza anaitwa Samson.
Uliosoma nao primary.
Wa pili anaitwa Boniface. Alafu wa tatu anaitwa nani Busumba. Wa nne anaitwa Samueli.
Yeah. Tunashukuru. Wewe kwa kuwa uko kule mbali, hebu subiria, kuna swali nitakuuliza. Mpe na huyo atutajie haraka haraka. Na yeye atatutajia 8 alafu na 4 aliosoma nao shule ya msingi.
Wa kwanza anaitwa Amina, wa pili anaitwa Amina, wa tatu anaitwa Agnesi, wa nne anaitwa Immaculata, wa tano anaitwa Eva, wa sita anaitwa Elizabeth, wa saba anaitwa Amani, wa nane anaitwa Alfaxide.
Haya, imetosha hiyo. Tusomee, tuambie wanafunzi uliosoma nao shule ya msingi ila haujasoma nao sekondari.
Wa kwanza anaitwa Lucia, wa pili anaitwa Happiness, wa tatu anaitwa Witness, wa nne anaitwa Lucas.
Haya, hapo hapo tunarudi. Mnanielewa lakini ninachokifanya na kufundisha kwa habari ya rafiki. Haleluya. Haya, tuambie au rafiki zako uliosoma nao shule ya msingi, tuambie wako wapi sasa hivi.
Marafiki zangu ambao nilisoma nao shule ya msingi, wale wa kike walibebeshwa mimba, wengine walitoroshwa.
Hatutaki kujua wanaishi maisha gani. Tuambie wako wapi. Yaani ukiambiwa sasa hivi tupeleke kwa rafiki yako huyo wa kwanza uliyemtaja.
Hawapo. Walienda kwenye mikoa tofauti tofauti, hawapo nyumbani.
Mara mwisho kuwasiliana nao lini?
Mara ya mwisho ilikuwa ni siku ya graduation ya darasa la 7. Sijawahi kuwasiliana tena.
Ushawahi kuwaona tena?
Hapana.
Haya, sawa, tunashukuru. Mpatie huyo. Tuambie wale rafiki zako wanne wa shule ya msingi sasa hivi wako wapi?
Wote yani ninavyokumbuka wawili, hao wawili ni ndugu. Wapo na aga nafanya nao kazi.
Aha. Wengine?
Alafu mmoja yeye ni Msabato na juzi nimepita kwao pale nikamkuta ni mwalimu wa watoto.
Mwingine?
Alafu mwingine sifahamu, ila kuna siku tu nimekutana naye pale barabarani na yeye kwenye hao wanne.
Mwingine haufahamu.
Sifahamu sasa ni kwa sababu
Mara ya mwisho kuwa nao karibu ukiacha hao ndugu zako, tumchukue huyo mwingine, maana hao ndugu zako si uko nao. Tumchukue huyo mwingine. Mara ya mwisho kabisa kukaa naye mkaanza kupiga story mpaka nyewe wenyewe mkana nini lini?
sikumbuki.
Haukumbuki?
Ndio.
Haya, tumpatie na huyu wa huyu wa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Au muda wetu utakuwa unaenda, inatosha. Mpe, tupe mic. Rudi kakae. Bwana Yesu asifiwe. Ninakueleza kwa habari ya nani? Rafiki. Najua wengi hapa mna marafiki, hata na mimi nina marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, rafiki ni mzuri sana na anakufaa sana kama rafiki ni sahihi. Lakini usimng'ang'anie rafiki, usiogope kumwacha rafiki mwenye tabia mbaya. Usije ukaogopa kumwacha rafiki mwenye tabia mbaya. Wala usiogope kumwambia rafiki yako kwamba, yani usiogope kumwambia rafiki yako hapana kama anakuambia kitu au anakushauri kitu ambacho sio sahihi. Kwa nini?
Kuna siku huyo rafiki yako ulionayo sasa hivi hapa, hata kama sio hapa darasani, shuleni au mtaani, kuna siku mtapotezana, hautakuja kumuona tena. Hautakuja kumuona tena. Na hapa kuna watu wengi wanawasikiliza sana marafiki zao kuliko hata wazazi wao. Yaani yuko tayari amsikilize rafiki yake anamwambia nini kuliko hata mzazi wake. Lakini ninakwambia, si umeona hao wametupa mfano? Huyu ambaye yuko sekondari, yeye kidogo angeweza kufanyaje kutuambia wako sehemu gani. Na ndio maana hata unaona hata alipokuwa anataja marafiki wa darasa la 7, yeye alikuwa hawazi sana. Alikuwa anasema fulani fulani, lakini yule mwingine wa advance mpaka ilikuwa inafanyaje, anajifikiria kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nini nakwambia hapo kwa habari ya rafiki, kwamba usipokuwa makini na huyo rafiki, ukamng'ang'ania, ukahisi kwamba ndo mmefika, kwamba huyu rafiki yangu ndo pete na kidole. Kuna watu wanasemaga pete na kidole. Sasa mimi ngoja nikwambie, mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa tuna marafiki hao watatu, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na mimi pia nikiwa tukijumlisha tunakuwa watatu. Sisi tulikuwa tukienda shule, yule wa kike tunamweka katikati, mmoja anakaa huku mwingine huku, tunaanza kutembea, tunaenda wapi? Shule. Mmoja akimgusa mwingine, hatukubali, wote tunamvamia. Nakumbuka tushai kumkata mtama la jamaa mmoja hivi, alikuwa amemchokoza tu mwenzangu. Sasa yeye hakujua kama mimi niko nyuma yake. Mara ghafla alijisikia yuko chini ti, hakujua aliyemkata ni nani. Kwa nini? Kwa sababu ya rafiki yangu. Kwa nini umguse rafiki yangu? Lakini sasa mpaka leo, mara ya mwisho kuonana na huyo rafiki yangu shule, kwanza tulifaulia shule tofauti sekondari. Sasa baada ya hapo, mara ya mwisho kuonana naye nakumbuka ilikuwa ni baada ya kumaliza sekondari. Mpaka leo sijawahi kuonana naye. Hata tukiwasiliana, kwa sababu alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, tunawasiliana tu ile vipi, safi safi. Tunaweza tukakaa mwaka mzima hatujatafutana, miaka miwili mitatu hatujatafutana. Lakini alikuwa rafiki yangu. Alikuwa anakuja nyumbani wakati mwingine ananiambia, we mwanaume anafagia, mwanaume afagiagi, mwanaume haoshi vyombo, unaoshaje vyombo? Sasa siku moja mama akamsikia, mama akasema, unasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Najua na wewe una rafiki yako anakudanganya, anakwambia, oh, mwanaume unaendaje nyumbani saa 12? Umekuwa kuku. Rafiki. Rafiki. Huyo rafiki yako kuna siku hautakuja ukutane naye tena. Mimi mpaka leo kuna marafiki wengine hata siwakumbuki. Hata nikisema nikutane nao sasa hivi siwezi hata kuwajua ni akina nani. Kwa hiyo hakikisha, angalia rafiki uliye naye. Chagua rafiki aliye mzuri na sahihi. Nilipogundua hicho kitu, yani mimi nilikuwa tayari, huyu rafiki yangu ananijua. Mimi nilikuwa tayari nikwambie wewe sitaki wewe rafiki yangu. Yaani nilikuwa tayari mimi kukukataa. Nikishajua wewe ni adui wa maisha yangu, unalenga kuharibu hatima yangu, nilikuwa sikubali kabisa. Nilikuwa sikubali. Kwa hiyo nilikuwa ninahakikisha rafiki niliye naye ni rafiki sahihi anayenipeleka kwenye hatima ambayo nitaweza kufikia yale malengo yangu. Nilianza kuchagua marafiki. Sio kila rafiki lazima awe rafiki yako, sio kila mtu lazima awe rafiki yako. Sikwambii umchukie, lakini sio kila mtu lazima awe nani? Rafiki yako. Wengine ni watu wa kusalimiana habari njema, safi safi. Kama mnasoma ni discussion pale, mna discuss, imeisha, mnaondoka. Mimi niliwahi kuacha discussion kwa sababu tulikuwa tukifika pale nyumbani wanajua mimi naenda discussion, kumbe mimi nikienda kule nafika pale tunaangalia movie, tunacheka, tunapigishana story. Hivyo usingizi, tunalala, asubuhi tunaamka tunaenda shule. Nyumbani wazazi wanajua kijana anasoma huko, anasoma. We, tunaangalia movie. Nilivyogundua hivyo nikasema hapana, inatakiwa nibadilike. Niliwakataa wale ndugu, nikaambia mimi leo sitakuja discussion. Nikaanza kujisomea mwenyewe nyumbani. Nilivyoona hawa rafiki hawanipeleki popote, niliona wananipotezea nini? Muda. Rafiki yoyote anayekupotezea muda, bora akukasirikie sasa hivi, lakini umwache. Kwa sababu ukimpenda na ukataka akae na wewe huko anakuharibu, Unajaribu mwenyewe. Siku utakapokuwa unateseka na kutaabika peke yako, huyo rafiki yako hatakuwepo. Niliwahi kuwa na rafiki ananiambia eti mimi ninasoma nusu saa tu inanitosha, nikisoma tu nusu saa imenitosha. Nikaambia hapana, mimi nusu saa initoshi. Kwanza mimi kichwa changu ninakielewa, inatakiwa nikae sana nisome, nirudie rudie sana, ndo kitu kinakaa kichwani. Saa nusu saa itanitoshaje? Nilivyoona hivyo nikasema hapana wewe, hapana. Sikumwambia, lakini nikaanza mdogo mdogo. Akija kunitembelea najifanya niko bize. Najifanya niko bize, naambia mama amenituma sehemu, naweza nikajituma sehemu ili tu aniache aondoke, ile kiu ya kuja nyumbani iishe, aniache mimi nisome niweze kuendelea mbele. Alimaliza form 4 hakufaulu. Sasa na mimi ningemfuata, nusu saa inatosha. Wewe rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa kwenye hilo eneo? Wangapi wataanza kuwa makini na marafiki zao? Wazazi wako wakikwambia mwanangu, huyo rafiki yako hakufai, achana naye, usimuone mzazi mshamba, usimuone mzazi mjinga. Tayari aishaona akili yake huyo rafiki yako haitakupeleka unakotaka kwenda. Kataa. Kubali kusema mimi hapana. Mwambie rafiki yako mimi hicho hapana, kwetu hatufanyagi hivyo, mama aishakataa. Kuna watu hapa wako tayari kumkatalia mama kwa sababu rafiki yao aliwakataza kitu, lakini hawako tayari kumkatalia rafiki kwa sababu wazazi wamemkatalia. Yaani mzazi amekwambia wewe mwisho kuingia ni saa 12. Sasa na wewe kwa sababu rafiki yako unamsikiliza sana kuliko wazazi, unamwona rafiki yako ni wa maana sana kuliko wazazi, unasema mama nyie wazazi nyie, tuacheni bwana tule maisha, huu ndo wakati wenyewe. Unaona kama vile ni unaacha kumsikiliza mama, baba, unamsikiliza rafiki yako. Mama yako utakuwa naye maisha yako yote utakapokuwa hapa duniani. Rafiki yako ninakwambia utamwacha hata kama mnabadilishana nguo, maana kuna rafiki wengine huwa hadi nguo wanaazimana. Yaani mmekuwa na urafiki mpaka mnaazimana nguo. Sasa unasema huyu si ndo rafiki, huyu si ndo rafiki. Hapana, lazima ujue kuchagua na kuamua kwamba nani ananifaa, nani hanifai. Ukiona anakung'ang'ania na anakulazimisha, bora umwambie mimi sitaki urafiki na wewe. Atakukasirikia leo, lakini kesho ataona umuhimu wake. Alafu iko hivi, kuna watu wanasemaga nitambadilisha huyu rafiki atakuwa kama mimi, nitambadilisha. Iko hivi, aliye na nguvu ndiye anayembadilisha mwenzake. Aliye na nguvu ndiye anayembadilisha mwenzake. Sasa unaweza ukaangalia uwezo wako ni upi, nguvu yako ni ipi. Je, nguvu ulionayo inatosha kumbadilisha huyo rafiki yako? Au rafiki yako ana nguvu kuliko wewe? Kwa hiyo lazima ujue kwamba ninataka nini. Sasa usipoteze nguvu kubwa kutaka kumbadilisha mtu ambaye hataki kubadilika. Ni bora umwache wewe ufanye mambo yako. Akitaka kubadilika atakufuata. Na kukufuata sio kukufuata kuja kuona, kukufuata manake na yeye ni kuamua. Kama ni kuingia nyumbani saa 12 na yeye ameshaingia kwao saa 12. Kama ni kusoma kwa bidii na yeye awe ameanza kusoma kwa bidii. Kama ni kumtafuta Mungu na yeye awe ameanza kumtafuta Mungu. Kuna watu hapa marafiki zao wanawaambia, oh, mambo ya kanisani kanisani ni ujinga. Kanisani mpaka ukizeeka. Ukishakuwa mtu mzima ndo kanisani. Sasa hivi wewe mtoto, wewe kijana, sasa hivi wewe kula maisha tu. Hamna mambo ya kanisani, hamna kuokoka akiwa kijana. Nani kakwambia? Rafiki yako huyo anakudanganya. Lazima ujue wewe ni nani na unataka kwenda wapi. Chagua rafiki wa kuwa naye. Chagua.
Akikudharau leo, akikuona hufai leo, kesho atakuona wa maana. Pale ambapo atakuona uko kwenye kusudi lako, uko kwenye hatima yako, ataanza kukuona, aha, kumbe ndo maana alikuwa ananikataa, kumbe mimi na yeye hatuendani. Ataanza kukuona we ni wa maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini nimekaa sana kwenye hilo eneo na muda wangu umeenda. Lakini ni ya muhimu sana. Maana moja ya kitu kinawaharibu watoto, kinaharibu vijana ni marafiki. Na kwa nini marafiki wanawaharibu? Kwa sababu muda mwingi sana unakuwa na rafiki yako kuliko hata mzazi wako au kuliko hata mwalimu wako. Kwa sababu ukiwa darasani uko na rafiki, mkiwa mnatoka mnaenda nyumbani uko na rafiki, mkifika nyumbani ukimaliza kula unaenda kucheza na rafiki. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana unakuwa na rafiki yako kwa muda mwingi, ndio maana anaweza akakubadilisha. Sasa usipokuwa na rafiki ambaye ni mzuri, ni rahisi sana kubadilika. Na rafiki yako anaweza akaijua tabia zako, anaweza akajua tabia zako vizuri kuliko hata wazazi wako, kuliko hata mwalimu wako. Rafiki yako anaweza akajua. Na anaweza akajua kabisa huyu jamaa anapendaga nini huyu. Huyu anapendaga nini huyu. Kwani ilikuwaje kwa kina Esau na Yakobo? Yakobo alijua kabisa huyu jamaa Esau anapendaga sana chakula huyu. Ngoja nimtegeshee kwenye chakula, nataka uzaliwa wake wa kwanza. Rafiki, lazima ujue rafiki yako ni nani. Chagua rafiki mzuri ili uweze kuwa